Ushawahi kujiuliza kwamba mtu akizikwa akiwa hai nini ambacho kinatokea? Si mbali sana na kijana mmoja anayefahamika kama James Steven ama Jimmy Donaldson. Kijana huyu alizaliwa Mei 7 ya mwaka 1998. Watu wengi wanamfahamu kama Mr Beast. Ni mmoja kati ya Wamarekani ambao ni content creator. Huyu jamaa kazi yake kubwa ni kutengeneza video za YouTube, halafu baadaye anatengeneza pesa. Ndiye mtu ambaye anaongoza kwa kuingiza pesa nyingi zaidi duniani kupitia mtandao wa YouTube. Mpaka sasa ana watu waliomfuata katika mtandao wake wa YouTube wapatao milioni 200 na zaidi. Sasa siku za hivi karibuni, katika video yake ya mwisho alionyesha kwamba atazikwa akiwa hai na atakaa ndani ya jeneza, yani kaburini, kwa siku 7. Vuta picha. Leo mimi nakwambia wewe, njoo tukuzike kwa siku 7 tu, alafu ukimaliza hizo siku 7 tutasherehekea na wewe mafanikio yako. Sasa si mbali sana na kwa Mr Beast, katika kilele cha kushangilia ama kusherehekea mafanikio yake ya wafuasi milioni 200 katika ukurasa wake wa YouTube, basi aliandaa shindano. Shindano hilo lilikuwa linamfanya yeye azikwe akiwa hai kwa siku 7, halafu experience maisha yaliyopo chini ya jeneza, maisha ambayo wanayapitia watu waliofariki na nini ambacho kinatokea huko chini. Je, kuna vitu vinaogopesha ama kuna nini zaidi ambacho wewe haukifahamu? Sasa mwanetu ama rafiki yetu Jimmy alifanya hicho ili kuweza kudhihirishia umma kwamba je, mtu aliyezikwa huko chini kuna nini ambacho kinamtokea? Sasa video yake ya mwisho ambayo aliitengeneza na kuiweka mtandaoni ilikuwa ni video ambayo inasema kwamba "I spent 7 days buried alive." Ni video ambayo ina takriban zimepita siku 5, lakini mpaka kufikia leo imepata wafuasi ama watazamaji wapatao milioni 80. Hii imekuwa ni kubwa sana kwake na kila siku anaendelea kuvunja rekodi kwa kutengeneza content kama hizi ambazo zina uhalisia. Ni kijana mdogo sana ambaye amezaliwa mwaka 1998, lakini pia naweza nikasema ndo kijana mdogo zaidi duniani ambaye ana pesa nyingi sana kupitia mtandao wa YouTube. Sasa hii kwake imekuwa ni kawaida sana. Hii ishu ilianza kwamba rafiki yake walichimba kaburi, walivyochimba kaburi wakamtengenezea jeneza ambalo ndani yake kuna nafasi ya kuweza kupumua, lakini pia walimwekea chakula, wakamwekea kila kitu, kamera, mic, simu. Baadaye wakaja kumwekea mfumo wa internet ili yeye pia aweze kuaccess internet akiwa ndani ya jeneza akiwa amefukiwa. Sasa hii inawezekana ikawa sio rahisi sana kwa tamaduni za Kiafrika, lakini kwake yeye alifanya ili kuweza kuudhihirishia umma na wafuasi wake kwamba ninaweza nikafanya content hatari kama hii na nikaishi. Watu wengi wanaweza kusema inawezekana anajichulia kifo ama anajiwekea laana ya kifo, lakini uhalisia ni kijana ambaye ana uthubutu na ameamua kufanya kile anachokiamini ili aingize pesa. Hadi leo ninavyokuambia, ndo kijana mwenye mafanikio makubwa zaidi duniani kupitia mtandao wa YouTube. Jina lake kamili anaitwa James Steven, lakini jina ambalo anafahamika na common ni Jimmy Donaldson, ambaye watu wengi tunamfahamu kama Mr Beast. Sasa katika hili shindano kulikuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo amezipitia akiwa ndani ya hilo jeneza, akiwa amezikwa na anatumikia siku zake 7 za kuweza kuexperience kwamba nikizikwa ardhini nini ambacho nitakiona, nini ambacho kitatokea. Kulikuwa kuna misukosuko ya hapa na pale, kuna hawa rafiki zake ambao walikuwa wana crazy mood, walikuwa wanajaribu kutaka kumsumbua na kumwogopesha ili ikiwezekana aogope zaidi akiwa katika jeneza amefukiwa. Walikuwa wanaingiza mafimbo, wanagonga gonga, lakini jamaa alikuwa ni strong na alikuwa anaamini kwamba siku zake 7 ndani ya jeneza akiwa amezikwa zitakamilika. Kuna muda jamaa akiwa yuko bored sana katika jeneza, sometime alikuwa hadi anatamani kulia, yani hivyo anafeel upweke ambao hajawahi kufeel katika maisha yake yote. Kuna muda wakamwambia basi poa, hebu ngoja tu experience kitu kimoja hivi, tukuwekee mziki alafu tuone kwamba mziki uko chini utafika, kuna noise ambazo utazisikia. Kuna muda walijaribu kulukaluka juu ya jeneza, lakini jamaa akamwambia pia nasikia kuna sauti ambazo kama watu wanarukaruka juu ya jeneza.
Kwa hiyo jamaa wakawa wana experience vitu kwamba mtu akiwa chini amefukiwa futi 5 au 6, kuna vitu anakuwa ana experience endapokuwa atakuwa amezikwa labda yupo hai, ana uwezo wa kusikia mtu akiwa analukaluka juu ya jeneza. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo lengo la kutengeneza hii content, kuweza kuona kwamba je, mtu akiwa amefukiwa kitu gani ambacho anaki experience huko juu. Sasa wakawaza kwamba wachukue maspika mengi alafu wayaweke juu ya jeneza and then wamwambie nini ambacho unakisikia. Waliwasha mziki mkubwa sana, yani zile noise ambazo ukikaa hapa ni lazima zitakuumiza sana. Kwa hiyo wakachukua yale maspika ambayo yatatoa mziki wakayageuzia katika kaburi, alafu wakaanza kupiga mziki mzito sana. Jamaa akamwambia yeye anasikia kuna noise, kuna sauti kali sana ambazo sometimes inaniumiza masikio. Kwa hiyo experience kubwa ambayo wameipata ikawafanya watu wengine wengi waweze kupata experience kwamba mtu akizikwa nini ambacho kinatokea, mtu akizikwa hai nini ambacho kinatokea. Lakini vitu kama hivi pia amejaribu kuelezea kwamba ni vitu ambavyo vimefanywa kiprofessional, vitu ambavyo vimefanywa kwa umakini sana, kwa sababu humo ndani kuna kamera nyingi sana. Kila engo kuna kamera, kila sehemu kuna nafasi jamaa anaweza akazungumza na akasikika. Kwa hiyo usijaribu kufanya kitu kama hichi nyumbani, kwa sababu kitakuletea matatizo. Utavifanya vitu kama hivi bila kuwa na uprofessional wowote ama bila kuwa na ujuzi wowote ambao utakufanya wewe uweze kusurvive katika muda huo. Nikukumbushe tu kwamba katika jeneza ama katika sanduku lolote lile kunakuwa kuna hewa. Hewa ya oxygen ambayo ndio inakuwa imetawala, hewa ya carbon dioxide ama hewa ya ukaa itakuja itatokea baadaye. Kwa hiyo ikitokea umezikwa katika jeneza and then umefunikwa, utakachokuwa unakifanya ni kuvuta hewa. Hewa ambayo utakuwa unaivuta ni oxygen ambayo ipo ndani ya jeneza. Hewa ambayo utakuwa unaitoa ni carbon dioxide. Kwa hiyo oxygen ikiisha, carbon dioxide ikibaki kwenye jeneza, ina maana utashindwa kuhema na utafariki. Kwa hiyo jamaa walichokifanya, walikadiria kwamba hewa ambayo ipo katika hilo jeneza ni jeneza ambalo ndani yake lina kila kitu, jeneza ambalo lina chakula, jeneza ambalo ndani yake kuna mtandao wa simu utakamata, yani vitu vyote walivizingatia. Kwa hiyo usijaribu mchezo kama huu ukiwa nyumbani, na imani ama naamini inaweza ikakuletea shida ama inaweza ikakuletea madhara, inawezekana ukafariki kabisa katika harakati za kutengeneza content. Kwa hiyo jamaa alifanya hicho na akafanikiwa kukaa ndani ya jeneza kwa siku 7 na akiwa anasherehekea kupata subscriber wapatao milioni 200. Basi mimi nishukuru sana kwa siku ya leo, tumeungana sote hapa kuweza kutizama nini ambacho kilimpata huyu jamaa ambaye alizikwa akiwa hai. Mimi ni Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Niseme tu bye bye, tukutane tena hapo baadaye katika mwendelezo wa makala zingine. Siku njema iwe nawe, bye bye.